Yoshua aliambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa, si mimi ninakuamuru. Maana yake alikuwa anasumbuliwa na hofu na hali ya kushuka, na watu wengi wamesumbuliwa na namna hiyo. Leo Mungu atakupa moyo wa ujasiri. Sikiliza, watu wengi wanaangaliaga matatizo yaondoke ndipo imani yao iinuke. Alifundisha mara chache kwa vitendo namna hiyo, na baadaye akawakemea wanafunzi wake. Mungu anataka uwe na ujasiri ndani, hata kama unaona tatizo hili hapa, nasema hili litaondoka, kwa sababu Mungu niliye naye ni mkuu kuliko wewe tatizo unayenikabili mbele yangu. Sio tu unajitia ujasiri, ni kitu kinaumuka ndani yako, unakiona ndani. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika wapi? Ndani ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo hapa yasiyoonekana. Kwa macho ya damu na nyama huyaoni, lakini katika roho unaona kabisa kuna kitu kinakusukuma, ambia hii itaondoka. Hata kama wananitishia kwenda jela itaondoka. Hata kama wananitishia kwenda jela litaondoka. Maana una hakika ndani. Na watu wa namna hiyo lazima walipitishwa kwanza shule, alafu wanafika kwenye madhabahu kama hii, ndipo ile roho inaondolewa. Wewe unarudi kama Joshua, unakuwa jasiri na hodari. Sema amina. Sasa ukishafikishwa kiwango hicho, sikiliza, wale wote waliokudhalilisha, wale watu waliokuona wewe tofali mbichi, haufai, ni kukanyagagwa tu, kutwa wewe ni watoba, kutwa ni kusema Mungu yuko wapi, kutwa. Ukishavuka hiyo level, kinachotokea ni nini? Heshima ya Mungu inaanza kuja juu yako. Heshima ya Mungu ikianza kuja juu yako, kila mahali ukipita wanakusaluti. In the mighty name of Jesus. Heshima ya Mungu inaanza kuja. Sikiliza, kuna watu ambao ni watendakazi na watumishi wa Mungu, wanapopitishwa huwa wanalia na wanalia, wanatamani hata huo mkate. Mungu anaondoa mkate, anaambia mkate nilikupa wakati ulipookoka, nilikupa maziwa, ulidenka kama unavyotaka. Sasa nataka haya maono niliyokupa yakatimie, ili yatimie na kupitisha jangwani. Wana wa Israeli niwapitisha jangwani, wakala kwa miujiza wasioitegemea. Lengo lake ni nini? Ili utimilifu wa Mungu uwe juu yao. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Ili kuwajengea stamina ya kiroho, ili basi Mungu atakapokupanua adui asipate nafasi ya kukukaribia. Adui asiweze kukaribia, bali wewe umiliki. Yaani unamiliki kama akina Daniel. Daniel kule ile nchi ya mashariki huko, wakati wa utumwa, Daniel alipewa mamlaka juu ya wachawi na waganga. Huwezi kupewa hiyo kama hujapita shule. Vinginevyo watu wengi wanasumbuliwa na wachawi. Anasema jamani, mtu fulani mchawi. Yaani unakaa unajihami saa yote. Ukishafika kama Daniel unakuwa na mamlaka juu ya wachawi na waganga, na nguvu zote za adui zinakuwa chini yako. Sasa ukishainuliwa ni heshima nyingine. Sema ni heshima nyingine. Sasa hiyo heshima hata wachawi wenyewe wanajua na waganga wanajua. Wanajuaje? Wakianza sasa wanajua mtu huyu ameenda juu. Wanapotafuta kukuchokoza wao wanaharibikiwa, wao wanaangamia. Halafu wewe hujui wanaangamiaje? Ndio madhabahu hii. Na wao maadui zako leo wao wataangamia. Wao watahama mtaa wako. Na hata kama hawajuagi kuhama, watauza hiyo nyumba, watakuuzia na wao utainunua. Sema amina.